Timu ya taifa ya Guinea ikiwa miongoni mwa timu zilizoshiriki michuano ya AFCON mwaka 2022, huku wachezaji na uongozi wa timu ya taifa ya Guinea wakiondoka na amri ya rais wa nchi hiyo Bwana Colonel Mamady Doumbouya aliwaambia wachezaji hao wasirejee nchini humo bila taji la AFCON mwaka 2022 wakati akiwakabidhi bendera ya nchi hiyo. Timu ya taifa ya Guinea ilipangiwa katika kundi B kwenye michuano hiyo ya AFCON mwaka 2022, wakipangiwa na timu kama Senegal, Malawi, Zimbabwe na wao wenyewe Guinea. Walifuzu kwenye kundi hilo la kundi B huku wakishinda mchezo mmoja, kupoteza mchezo mmoja na kutoa suluhu mchezo mmoja, hivyo kuelekea katika hatua ya 16 bora. Baada ya kufika katika hatua ya 16 bora, walitolewa kwa kufungwa bao 1-0 dhidi ya timu ya taifa ya Gambia, na kutokana na utaratibu ulivyo, timu nzima ya Guinea ilifaa kurudi nyumbani kwao Guinea. Kutokana na amri ya rais wao Mamady Doumbouya, wachezaji hao walihofia kurudi nchini hapo na wote kutimkia katika vilabu vyao ambavyo wanacheza soka lao la kulipwa. Aidha, baadhi ya watu waliorudi nchini Guinea walikutana na rais wao Mamady Doumbouya, na taarifa zinasema rais huyo amewasamehe kwa kuwa soka linahitaji mipango na mikakati ya muda mrefu. Hivyo basi wasiwaze, lakini wahakikishe kufikia siku ya Jumatatu warudishe fedha zote walizopewa kutumika katika hatua ya robo fainali, nusu fainali na hatua ya fainali ya michuano hiyo ya AFCON mwaka 2022. Weka maoni yako katika upande wa comment section hapo chini, kisha utuambie kitendo hiko kinaweza kusaidia kukuza mpira na soka letu. Usisahau kufuatilia Habari Kwanza kwa ajili ya habari mbalimbali za kimichezo.